Good morning watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Kwa siku ya tatu sasa hivi watazamaji wangu, baada ya kifo cha Albert Ojwang, Wakenya wanazidi kuandamana kule jijini Nairobi. Vijana wa Gen Z wameamua hawatochoka kuendelea kudai haki kwa mwenzao, wanazidi kuandamana. Na mapema siku ya leo watazamaji wangu, vijana wa Gen Z waliingia tena kwenye maandamano, wakaanza kuandamana pale kwenye majengo makuu ya wanapolisi, Police Headquarters kule jijini Nairobi. Sasa hivi kuna makabiliano makali ambayo yanaendelea kushuhudiwa kati ya wale waandamanaji na maofisa wa usalama ambao wanajaribu kuwadhibiti na kuwaondoa wale waandamanaji kutoka kwenye lile eneo. Watazamaji wangu, nataka niwaekee hii video niweze kuwaonyesha vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi, ambapo maandamano yanaendelea kushuhudiwa kwa siku ya tatu, wananchi wakiendelea kutaka haki ifanyike kwa kifo cha Albert Ojwang. Na kabla sijawekea hii video watazamaji wangu, kuna habari ambayo tunaipata kutoka kwa aliyekuwa jaji mkuu David Maraga akizungumzia kuhusiana na visa vya abductions na mauaji ambayo yamekuwa yakifanyika chini ya utawala wa serikali ya William Samoei Ruto. Kuna barua rasmi ambayo aliweza kuiandika hasa akizungumzia kuhusiana na hiki kisa cha hivi punde cha kifo cha Albert Ojwang. Na ninataka niwasomee watazamaji wangu the autopsy report of Albert Omondi Ojwang released by the government pathologist confirms the young man was brutalized, strangled, tortured and murdered by the police. This brutal murder following nearly on the year anniversary of the killing, maiming and abductions of hundreds of young Kenyans is evidence that William Ruto's administration does not appreciate that the people of Kenya are sovereign. His administration has therefore lost legitimacy to continue being in power. Police killings and enforced disappearance have increased in geometric progression under his regime. It is not normal, not acceptable, and totally undefensible for enforced disappearance to rise by 450% in 1 year. We refuse to be a country where parents have their children kidnapped in broad daylight, tortured and killed by state-sponsored terror. Albert's murder is the last straw. The Ruto administration has for long now taken Kenyans for granted. This is where, as a country, we must draw the line against impunity and the breakdown of the rule of law. Huo ndio ujumbe wa watazamaji wangu ambao aliyekuwa jaji mkuu David Maraga ameutuma kwa wananchi kwa ujumla na pia kuhusiana na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, wakati visa kama hivi vya mauaji na kutoweka kwa Wakenya kunaendelea kushuhudiwa chini ya utawala wake. Sasa watazamaji, nataka niwapeleke pale jijini Nairobi muweze kujionea vile ambavyo wananchi walirauka mapema siku ya leo kujitosa tena kwenye maandamano, wakimtaka Deputy Inspector General aweze kuchukuliwa hatua na aweze kukamatwa ama aweze kuresign. Hilo ndio shinikizo kubwa ambalo sasa hivi wananchi wanaendelea kuishinikiza kwa serikali. Hebu jioneni watazamaji, lakini kwanza ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, ujiunge kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tumetoka City Mortuary, mahali ambapo postmortem imefanywa kwa kijana mwenzetu Albert ambaye aliuliwa na polisi. Reason tumekuja hapa ni ili sisi tuweze kufikisha malalamishi yetu. Jana Inspector General wa polisi alisema kwamba huyo kijana alijigongesha kichwa kwa ukuta. Madaktari, including the government pathologist at City Mortuary, has said this very afternoon that the boy was hit by blunt object on the head, that the boy was strangled, that the boy had soft tissue injuries. He was tortured. He was murdered. Na sisi tukikuja hapa, tumekuja kwa heshima, tumekuja kwa heshima. Tunataka mtusikize. Hamwezi kuwa mnatuua kila siku. Sisi ni binadamu, sisi ni binadamu na Kenya ni kwetu.
Haijatoke, haijatoke. Viva Comrade, viva! Viva! Sasa ukinidisturb, ukinidisturb tunakuchangamkia. Sasa iko hivi. Iko hivi. Tuko hapa. We are very peaceful. Sasa for a very long time. We are here. Viva Comrade, viva! Viva! Viva Comrade, viva! Mimi najua mbona anasema hivyo. Viva Comrade, viva! Mimi najua mbona anasema hii hivyo.
Within his 1,000 days, he's really done quite a lot that many past leaders were not able to achieve. And I want to very specifically say that within his first 100 days, we have ever since witnessed a lot of killings through police brutality. So on the 25th of this month, we are calling it the Gen Z Memorial Day, because as the opposition, we must really sympathize. We must remember those heroes that were killed last year. And today being the 10th, 2 weeks before the Gen Z Day or Memorial Day, it is also very sad that we sit and see or hear that a very young Kenyan by the name of Ojwang was brutally murdered by the police in a police cell. So I am wondering where actually this country is ended to. And as the National Organizing Secretary of the Democracy for Citizens Party, I must strongly stand out to condemn this act and say that the police excesses are unbearable. We want to see the president himself come out and reprimand the DIG Langat and Mr. Kanja to exactly tell us who the perpetrators of this heinous crime are. We have a lot of pain as parents, we have a lot of pain as Kenyans, we have a lot of pain as people who would want to see a future in our youth that is being destroyed by the current administration.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, ambapo maofisa wa usalama sasa hivi wanakabiliana na waandamanaji wa vijana wa Gen Z na kuwaondoa kwenye lango la police headquarters kule jijini Nairobi, ambapo waliandamana hapo jana hadi nyakati za usiku na mapema siku ya leo tena wakajitosa kwenye maandamano. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa narejea hivi punde ili niendelee kuwafahamisha kuhusiana na matukio ambayo yanazidi kutendeka hapa nchini Kenya kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang. Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha wewe kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.